Aya, hayawi sasa amekuwa, sikia nikwambie, nisiseme maneno mengi sana, nisilete mbwembwe nyingi sana, mara hapa hatuna muda wa kupoteza, watu wanataka uthibitisho. Sasa naenda moja kwa moja kwenye verse ya pili. Kwa nini Harmonize Lala na Abigail Chams? Abigail Chams inafunguka verse, anakwambiaje? It's Abigail Chams again. Oh. Hii ni style gani? Mbona mguu wangu upo begani? Sikia, anakwambia hii ni style gani? Mbona mguu wangu upo begani? Why ghafla na kuita hani wakubwa? Nadhani wakubwa mnaelewa. Hivi mapenzi kitu gani? I don't know why. Why you are on my mind. Sikia sasa nikwambie mtu wangu. Kama wewe ni mtu mkubwa nadhani utakuwa umeelewa hapa. Nakwambia hivi hii ni style gani? Mbona mguu wangu upo begani? Mara ghafla na kuita hani mtoto huyo au sio huyo mtoto? Bwana, hii ni ngoma mpya kabisa inayotoka kwake Harmonize na Abigail Chams, ngoma inaitwa Lala. Na hii sio kazi ya kwanza kuifanya. Kuna ile kazi nyingine ambayo ilikuwa ya Abigail Chams amemshirikisha Harmonize inayoenda kwa jina la Mitu, ambayo mpaka hivi sasa ni miezi 5 iliyopita na ina jumla ya viewers milioni 20 kule YouTube. Ina mafanikio makubwa. Nafikiri na hii itakuwa moja kati ya ngoma yao ambayo itakuwa kubwa sana. Humu ndani mashairi yameandikwa mazuri na inahusu mapenzi, vitu kama hivyo. Harmonize kapita vile anavyoweza. Kama tunavyomjua Harmonize ni mtu wa kuua, ni mbadi kabisa. Alafu ukikutana na hapa na Abigail Chams ni mmoja kati ya warembo wanadada wanaojua sio tu kuimba kinoma noma ile mbaya, sio tu kucheza kinoma noma ile mbaya, lakini pia wanapiga hata vyombo vya muziki kama piano, gitaa. Kuna hichi cha kuvutavuta hapa juu kimekaa kama gitaa, sijui kinaitwaje, nyinyi mtajua, lakini ndio vitu kama hivyo wamefanya. Nafikiri ukipata nafasi ya kwenda kusikiza nyimbo hii mpya kutoka kwake Harmonize na Abigail Chams inaenda kama kwa jina la Lala, itakuwa ni nafasi yako nzuri sana ya kuyapa masikio yako vitamini yanayotakiwa yapate. Lakini pia ukienda, naomba urudi hapa, udondoke hapo chini kwenye comment uniambie hii ngoma unaionaje, hii ngoma umeisikilizaje, na usishie tu hapo. Kwa nini Harmonize Lala na Abigail Chams? Unafikiri kwa nini? Unafikiri Harmonize Lala na Abigail Chams inaweza kuwa nyimbo bora kwa mwaka huu so far? Dondoka hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Nahkii, son of God Simba in Dubai, the used come Asadi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kupata maudhui haya. Yaani stories za bongo zinazo trend, umbea kidogo, gospel na sport, yani michezo. Bonyeza kakengele yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata maudhui haya. Kifuani lala se usinzie baby. Ningekuwa najua kuimba mimi. Chao.